Kwa jina naitwa Mr. Peter Mbawala, mwenyekiti wa shina la tawi ya Yanga Bandari. Kimsingi ni kwamba tuna matumaini makubwa kwamba mechi yetu ya tarehe 12 tutafanya vizuri. Tuna uhakika kwa sababu sasa hivi timu yetu iko vizuri. Nadhani ushahidi upo, tumeangalia hizi mechi mbili tatu walizocheza nyuma, wamecheza vizuri. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunashukuru sana ni kwamba wale wachezaji wote ambao walikuwa majeruhi sasa hivi wako vizuri. Kwa hiyo mwalimu ana kikosi kipana, nadhani nafasi pekee sasa ya kuonyesha ukubwa wa timu ya Yanga, na naamini tutafanya vizuri, tutacheza robo finali.
Wanasema kwamba mnatumia calculator, mnapiga mahesabu mengi sana.
Hayo ni maneno ya mitaani. Kimsingi ni kwamba ni lazima tuwe na hesabu, lakini sio kwamba tunatembea tunatumia calculator, hapana. Kwa sababu mpira una matokeo matatu, tunaamini hilo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tunaenda kushinda na game ya hapa nyumbani tunashinda. And then tunacheza robo finali kama kawaida yetu. Hatuna wasiwasi kabisa. Si kweli kwamba tunatembea na calculator. Hakuna kitu kama hicho.
Hiyo mikakati yenu ikoje?
Mikakati yetu nadhani iko vizuri. Tuna imani sana na uongozi wetu wa timu ya Dar es Salaam Young African. Tuna imani nao sana chini ya Engineer Hersi Said. Wako makini sana kuijenga timu yetu, kuiboresha timu yetu hata pale panapokuwa na mapungufu. Kwa hiyo tuna imani, tuna matumaini makubwa sana timu yetu tutafanya vizuri sana mwaka huu.
Na watoe hofu basi wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga kuelekea katika mechi hizi za weekend.
Ni watoe hofu mashabiki wote wa timu ya Yanga. Naamini kabisa kwa kwamba kule Mauritania tutafanya vizuri na mechi yetu ya hapa nyumbani tutafanya vizuri. Na malengo yetu hasa ni kucheza robo finali. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hili jambo litakamilika. Wala wapenzi wa Yanga wasio na wasiwasi. Tuna kikosi bora sasa hivi. Majeruhi wote wamerudi, wako vizuri. Kwa hiyo tuko vizuri sasa hivi. Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri.
Na watani wenu pia unawatazamaje?
Siwezi kuwazungumzia sana, lakini mpira unadunda. Wakae wakijua kwamba mpira unadunda, maana yake wamefika mahali wanachekelea sana, wanachekelea sana. Hawajui kwa kwamba wamekaa kwenye tawi wakati wanakata mti. Kwa hiyo wajihadhari, chochote kinaweza kutokea kwenye mpira. Wasijiamini sana kwa sababu mpira una matokeo matatu.
Chochote ambacho sijakuuliza ungependa kuzungumza?
La mwisho bana, nilikuwa naliomba sana kama sisi wanachama wapenzi wa Yanga, kama ilivyokuwa utaratibu wetu, sasa hivi ni kipindi kizuri cha kulipa ada zetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana wanachama wote wa Yanga tulipe ada zetu ili tuweze kuwasaidia uongozi wetu punguza baadhi ya gharama. Unajua unapolipa gharama, maana yake unapolipa ada yako unapunguza gharama ya uendeshaji wa klabu yetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana, wananiwasihi sana wanachama wote wapenzi, tulipe michango yetu ya ada ili timu iweze na uwezo mkubwa kujiongoza.
Mimi kwa jina naitwa Saidi Sufiani, ni mjumbe wa tawi la Bandarini Dar es Salaam.
Mechi yenu unaitazamaje?
Kwa kweli mechi ni ngumu, mechi ni ngumu, ila kwa sababu Simba ni wazoefu wa mashindano haya, tuna uhakika kupata matokeo.
Sawa. Kwa ujumla nini ambacho kinawahamasisha kusema mna uhakika kupata matokeo?
Kwanza tuna vijana wabichi kabisa ambao wanaweza kupambana muda wote tu na timu yoyote tu kwa Afrika hii.
Mnawatania watani wenu wanatumia calculator au wana mahesabu mengi katika kufika kilele cha mafanikio katika mashindano haya.
Mimi kama mimi kwenye suala linapofika mechi za kimataifa, mimi kwanza naangalia utaifa. Hayo masuala mengine tukirudi nyumbani huku tunataniana, lakini kwa hilo mimi siwezi kuwazungumzia. Mimi naangalia sana kwangu.
Sawa, kwani nyinyi mmeshafuzu kabisa au mnahitaji pengine michezo ya kawaida kwa upande wenu kwa mechi hizi?
Bado tunahitaji tupate pointi, tunahitaji ushindi. Tukishapata ushindi tutakuwa tuna uhakika kila kitu kitakuwa kimeenda sawa.
Kwa ujumla mashindano haya umeyatazamaje na mmeyatathmini vipi kama wanasimba?
Mashindano ni magumu na ni mazuri, na imepata fursa nzuri ya kuijenga timu yetu.
Kauli yenu kwa benchi la ufundi au uongozi kwa ujumla?
Naona tushirikiane tu, tupambane tu, wapenzi, wanachama, mashabiki, tuwe kitu kimoja tu.
Kuna mabadiliko mnayohitaji yafanyike kwa msimu ujao ili muweze kushiriki mashindano makubwa ya kombe la shirikisho?
Kwa sababu bado safari tumeianza, Ngoja tuendelee na wachezaji hawa ambao tumewasajili kipindi hichi, kwa sababu kipindi hichi hapa tena hata ukimsajili unaweza kusema bado hajapata muda. Kwa hiyo sasa hivi hawa waliokwisha sajiliwa hapa, mimi kwa mimi, lakini muono wangu mimi naona tuende nao hawa hawa, tuwape muda, tuangalie mbeleni.
Mmezoeleka katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini kwa sasa mko katika kombe la shirikisho. Nini kiliwakwamisha na msimu ujao mngependa iweje?
Ni matokeo tu ya mpira. Mpira una upepo. Kuna msimu unakuwa vibaya, kuna msimu unakuwa vizuri. Kwa hiyo ule ni upepo tu umepita, sasa hivi tumeshakaa sawa.
Tumalize na maoni yako sasa kuelekea weekend hii. Mnaionaje Simba, itafanyaje? Pengine.
Mimi ninavyoona tunapata matokeo tu.